Ningeshangaa. Balozi. Balozi. Waandishi mmepata hisia. Hamna. Kaeni kule waandishi.
Waandishi habari kazi inatosha.
Sasa waandishi si wanachukua mnapoingia.
Marcelo ndo barakoa.
Ah, mimi sijapiga.
Haya, tupe maelezo ya hapa.
Shemeji, hongereni sana. Asante sana.
Balozi.
Aje.
Sasa ndio. Mpumbavu ana faida.
Kesho. Wewe nini?
Mpumbavu ana faida, nimeelewa. Tupe maelezo ya hapa, hapa ni wapi?
Kwanza kama
Maabara.
Madam.
mnavyopaona, hii kazi imefanywa na Marcelo House of Decor pamoja na Mshua
Marcelo mzee wa kanzu yuko wapi?
Marcelo yuko wapi?
Furniture.
Marcelo yuko wapi?
Marcelo Masaa
Marcelo pamoja na
Marcelo, Marcelo.
24 anavaa kanzu, sio anabusha.
yaani ukiona rangi
Marcelo sogea.
Marcelo wacha.
Avagi suruali.
design
Marcelo njoo kwenye kamera uonekane.
Haya, tumemuona
Marcelo ni nani? Naomba kumjua ni nani Marcelo.
na Mshua Furniture.
Marcelo ni nani? Naomba kumjua.
Huyu hapa Marcelo.
mtu wa decoration. Hawa hapa vijana wadogo kabisa.
Ah. Ndio amesababisha hayo yote.
Eh.
Safi sana.
Mungu awape maisha marefu.
Marcelo, sogea kule Marcelo.
Sawa.
Kwa hiyo Marcelo ndo amedesign, ndo yani okay.
Amedesign hadi rangi, kila kitu, ushauri, kila kitu.
Hizi bodi kila kitu aliyeweka ni nani?
Wallpaper Factory Design ni Marcelo.
Aliyechagua rangi ni nani?
Marcelo.
Marcelo mwenyewe ni nani? Na naomba kumjua.
Huyu hapa.
Yeah. Kwa hiyo nawashukuru sana, wamefanya kazi kubwa.
Kwa hiyo hapa tulipo
Hii ni sehemu.
Hii ni sehemu kwa ajili ya kupumzika. Kuna wale wengine anakuja hata
mapokezi.
Asante.
Na umezao.
mapokezi, atakuja na mgeni mwingine ambaye hahitaji service.
Kuna watu wengine wa sisi na sisi wakuja kwenye kahawa.
Kwa hiyo ni sehemu kwa ajili ya kunani, lakini pia hapa ndio sehemu
Walikuwa wamefanya ya kuziona.
Mwache aongee.
atapokelewa. Alafu baada ya hapo tunaweza tukaenda sasa tukaangalia,
Najua.
Haya, tunaomba mtupishe sasa.
lakini huku sasa
Fatma mjamzito.
Mnawakimbia kuingia kwa vipi? Ngoja atangulie mwenyewe.
Fatma mjamzito.
So anakuja.
Kabisa anaonekana.
Dada yake Jux kashapata ujauzito.
Mimba changa, mimba changa, mimba changa, mpeni muda.
Wewe huyu rais kweli na joto hili la Dar es Salaam.
Naomba pita kwenye waembe, ule mkavu waembe.
Atamuua mtoto.
Babu Isa.
Ofisi imekamilika.
Mkurugenzi na balozi.
Kwa sababu kwenye maabara ni ngapi watatu?
Na hivi sasa nimeelewa. Kuna mtu
Anaitwa Barnaba. Sio ni asiyekuja.
kwani hizi hapa
Wanakuja wanakuja kwenye geti.
Hayo uweke huko unaenda nyumbani.
Wanazeeka wanakuja bado kijana.
utawakomesha sana bwana hapa.
Hapo
Eh?
hapo.
yeah.
Mbona msitaje mzamzito?
So hiki ni moja ya chumba ambacho tutakuwa tunakitumia.
Tusubiri kidogo tunaongea huko jamani. Ndio mama.
Hiki ni moja ya chumba tutakuwa tunakitumia, lakini tunahakikisha kwamba usalama wa wateja wetu ni kitu cha muhimu sana. Sterilizer kama mnavyoziona zipo kila chumba, lakini pia tuna towel warmer, tumezingatia usafi kwa kiasi kikubwa, lakini pia na mashine kwa ajili ya kutibu ngozi. Kwa hiyo hatugusi tena uso kwa kutumia mikono.
Ah, vile
Na je, ofisi na CCTV kwa ajili ya ulinzi humu ndani?
Ndiyo, lakini sehemu ya vyumba
Hamna CCTV, maana
Safi kabisa.
tumetoa kwa ajili ya privacy.
inakuwa ni siri ya wewe na mteja tu.
Yeah.
Kwa hiyo hata tukija tunakuwa tuko safe.
Very good question.
Yeah. Lakini huko wanafanya wanawake tu.
Two.
Wanawake tu je, wapi?
Yeah.
Ah, kama mtu anamleta mke wake anasubiria pembeni ni dhambi.
Ah, no.
Subiria pale.
Kasema kwa matatizo ya uso nini hiyo hata mwanaume anaweza.
Ana
Lakini mambo ya facial hiyo ni wanawake tu.
Mimi hapa ndo.
Haya, tunaelekea wapi? Huko. Hamisi, wewe ushawahi kupika? Mbona unajua njia zote? Ehe, naona mabadiliko.
Deposit.
Hiyo
stima.
inatoka hiyo stima ndio.
Hii ni sehemu kwa ajili ya kufanya.
Hii
Hii ni sehemu kwa ajili ya waxing.
Wanawake wax massage.
Hapana.
Ukishazungumzia wax unamaanisha nini?
Tuna base zaidi kwenye skincare.
Be specific kwenye wax.
Ukishazungumzia wax unamaanisha nini?
Tunazungumzia nini?
Mara nyingi huwa hatushauri wateja kutumia viwembe au reza kwa ajili ya kushave sehemu za siri.
Okay. Sasa
Sehemu
Siri, especially
Asili.
hapo ngapo
kwapa.
Balozi, balozi, unasikia?
mna taratibu, mna shave sehemu kwa wanawake.
za asili. Wewe.
Yes.
Na je, wanaume hamruhusi kufanya hiyo huduma?
Hapana, hapana, hairuhusiwi.
Sijataua.
Eh?
Analishika vipi?
Tukisema sehemu za siri maana hadi kwa pani.
Wewe ulipangue hivi.
Hadi kwa pani mnafanya hiyo huduma.
Lazima ulifanya hivi bwana.
Vinyoleo vya mkononi, miguuni.
Msikie. Achija namtaka.
Kwa hiyo inaitwa full body.
Yeah. Body wax.
Body waxing.
Kwa hiyo nitegemee kumuona Balozi Zai akiwa kanateleza kama mtoto.
Atatuonyesha hiyo watu.
Naomba njia.